Kama una miaka 18 mpaka 25 na unaamini kwamba kupitia kusoma, kumaliza chuo na kuajiriwa peke yake ndio unaweza ukawa satisfied na ukajilipa na ukapata pesa zile unazozitaka au ukatimiza malengo yako vile unavyotaka, basi miaka michache ijayo una hatari ya kuweza kuwa nyuma 100 miles wakati wenzako wakiendelea kupiga hatua. Upo ukweli mchungu ambao watu wengi sana huwa hawaambiwi, na ukweli wenyewe ni huu hapa. Dunia ya sasa hailipi watu ambao wana vyeti peke yake, bali dunia ya sasa inalipa watu ambao wana skills ambazo zinahitajika sokoni. Iko hivi, wanawake au wanaume au vijana wengi wa hapa Tanzania wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kupitia internet, kupitia simu zao pamoja na laptops kwa kusolve changamoto mbalimbali ambazo soko la sasa linazihitaji, kwamba dunia ya sasa hailipi watu wenye vyeti vya degree peke yake, isipokuwa dunia ya sasa inalipa hadi watu wenye skills ambazo zinatatua changamoto au zinahitajika sokoni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu mbalimbali. Na ukweli ni kwamba wakati wewe na mwenzako mnasubiri bahati ya kufanikiwa, kuna vijana wengi sana hapa Tanzania wanatumia smartphone zao, wanatumia laptops, lakini pia wanatumia access ya internet kuweza kujiingizia kipato cha ziada ambacho ni kikubwa zaidi ya mshahara ambao wamekuwa wakilipwa kwenye ajira zao. Video hii nitaenda kukufundisha skills 10 ambazo zimekuwa zikiwapa vijana wengi wa Kitanzania pesa nyingi sana kwa mwaka huu 2026. Lakini pia skill ya mwisho ndo skill ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiipuuzia, lakini ukweli ni kwamba hii ndo skill ambayo ukiitumia vizuri inaweza kukubadilishia maisha yako moja kwa moja. Karibu kwenye chaneli yetu, kama ndio mara yako ya kwanza, basi hakikisha umesubscribe ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu tunaenda kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na namna ya kuchange mindset zetu, kuweza kuingiza kipato cha ziada na kutumia vizuri asset ambazo tuko nazo sasa hivi, especially kutumia simu zetu za mikononi, yani smartphone, laptops pamoja na internet na skills mbalimbali kwa ajili ya kujiingizia kipato cha ziada nje ya ajira ambayo tumekuwa tukiitegemea siku zote. Sasa twende moja kwa moja kwenye skill ya kwanza. Skill ya kwanza ni kuhusiana na digital marketing. Tunapozungumzia digital marketing, ukweli ni kwamba biashara nyingi sana zimehamia kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram, TikTok, YouTube pamoja na Facebook. Sasa wauzaji wengi au wafanyabiashara wengi wana bidhaa nzuri lakini hawana skills za kufanya mauzo. So hii ni opportunity kwako wewe ambaye unapenda kuongeza kipato chako cha ziada kuweza kujifunza strategies mbalimbali za kuweza kufanya marketing, kufanya sales kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kutatua changamoto ya mauzo kwa wale ambao ni wamiliki wa hizo bidhaa au wamiliki wa hizo biashara. Endapo utachukua muda wako kuweza kujifunza namna ya kufanya sales kwenye masuala mazima ya digital marketing, basi una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujiingizia pesa ndani ya huu mwaka 2026 na bila ya wewe kutegemea mshahara peke yake. Skill ya pili ni video editing. Kama mnavyojua sasa hivi biashara nyingi zimehamia kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wanahitaji kuweza kupata msaada wa kufanyiwa video editing. Mfano, watu wengi wamekuwa na simu, wamekuwa na laptop nzuri kabisa, wamekuwa na kamera nzuri kabisa za kuweza kurekodi video mbalimbali au kurekodi content mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha biashara zao pamoja na huduma zao online. Lakini video nyingi au content nyingi zimekuwa za kawaida sana kwa sababu ya kukosa ufanisi wa kufanya editing. So wewe kama kijana au wewe kama mtu ambaye una kiu ya kuweza kufanikiwa, una uwezo wa kujifunza zaidi namna ya kutumia application mbalimbali kama CapCut. Skill nyingine tunayozungumzia hapa ni kuhusiana na graphic design. Kama mnavyojua, graphic design ni neno pana sana. Wengi tumezoea kuhusiana na matumizi ya Canva peke yake. Canva peke yake haimaanishi kwamba umemaliza kozi nzima ya graphic design. Unahitaji kuwa designer mzuri ambaye utaweza kuattack au utaweza kucapture attention za wateja kwenye soko husika. So ukiwa ni mtu mzuri ambaye unaweza kudesign Kwa mfano graphics, thumbnails, unaweza kudesign flyers, unaweza kudesign matangazo mbalimbali au posters mbalimbali ambazo zina quality, zitakusaidia au zitamsaidia mteja wako ambaye utaweza kumfanyia kazi akaweza kupata matokeo mazuri kwenye kazi yake, na hii itakusaidia wewe kuweza kujitengenezea pesa nyingi sana, kwa sababu graphic design bado ni soko pana au ni opportunity kubwa sana ambayo vijana wengi wanaweza kuitumia kuweza kujiingizia kipato chao. Nyingine ni kuhusiana na copywriting. Tunapozungumzia copywriting hapa tunaenda na mambo ya landing page, tunaenda na mambo ya script, tunaenda na mambo ya captions. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana lakini unashindwa kuzielezea. So tunapozungumzia skill ya copywriting, maana yake huyu ni mtu ambaye anaweza kusolve changamoto za hao watu. Mtu ana biashara yake, ana product zake, lakini hawezi kuzielezea vizuri. Anaweza akaposti, lakini caption anaweza asiweke ile ya kuweza kumvutia mteja hata akamwelewa. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wanahitaji kutengenezewa script, kuna watu wanahitaji kutengenezewa landing pages kwa ajili ya kufanya biashara zao na kuweza kuboresha biashara zao ili waweze kuongeza kiwango cha mauzo. So wewe unaweza ukajifunza kuhusiana na mambo ya copywriting, na hii itakusaidia wewe kuweza kusolve changamoto ya wale wafanyabiashara ambao wanahitaji kutengenezewa landing page, wanahitaji kutengenezewa captions au kutengenezewa script mbalimbali ili waweze kukamilisha kazi zao. Kumbuka landing pages, wafanyabiashara wengi wanachajiwa pesa nyingi sana. So hii ni opportunity kubwa kwa wewe kijana ambaye umekuwa ukijiuliza ni namna gani naweza nikaongeza pesa kupitia mitandao ya kijamii au kupitia soko la sasa hivi la sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni wewe kuweza kuamua, je, unaamua kuanza leo au utaendelea kujifikiria zaidi. Skill nyingine ni kuhusiana na public speaking pamoja na communications. Kuna watu wengi sana wana idea nyingi nzuri na wana madini mengi sana kichwani mwao au vichwani mwao, lakini wanashindwa namna gani ya kuweza kupresent mbele ya audience. So wewe kama mmoja kati ya watu ambao wanaweza kutengeneza au wanaweza kujenga confidence mbele ya jamii au mbele ya audience, unaweza kupata fursa, yani fursa zitakuwa zinakufuata. Kumbuka kuna mambo ya presentation, kuna mambo ya interviews, kuna mambo ya public speaking. Hivyo vyote vinahitaji mtu ambaye ana confidence, na hivyo vyote vimebebwa kwenye course moja inayoitwa Public Speaking and Communication. So wewe ukiweza kuwa na skill kama hii, kuna watu ambao wanahitajika kwenye jamii kuweza kutatua uhitaji wa soko ambalo limebezi upande huo. Unaweza kutafutwa na watu ambao wanahitaji kufanyiwa interview, unaweza kutafutwa na watu ambao wanahitaji kuwa maguest speaker, unaweza kutafutwa na watu mbalimbali ambao wanahitaji kuwakilishwa au wana vitu vyao ambavyo vinahitaji kuwakilishwa sehemu mbalimbali, projects mbalimbali. So wanashindwa kwa sababu ya kukosa confidence, wanashindwa kwa sababu ya kukosa muda, wanashindwa kwa sababu ratiba zao haziwaruhusu, wamebanana kutokana na majukumu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuwa mmoja kati ya presenter ambao unaweza ukawakilisha makampuni, na hivyo makampuni mbalimbali yatakavyokufuata na kuweza kuhitaji wewe uweze kufanya kazi zao, is the time ambapo wewe unaenda kujitengenezea pesa nyingi sana sana sana. Nyingine ambayo tunaweza tukaizungumzia ni kuhusiana na programming pamoja na website development. Watu wengi sana wamekuwa wakikosea huu upande kwa sababu wamekuwa wakiamini kwamba ni sehemu sahihi ya wao kuweza kupata skill kwa muda mfupi au kujifunza kwa muda mfupi na kuweza kutengeneza pesa, kitu ambacho sio kweli. Ukweli ni kwamba inahitaji consistency ili uweze kujifunza namna ya kutengeneza website, namna ya kufanya developed kwenye website ambazo tayari zilishatengenezwa, labda makampuni yanahitaji kuweza kuongezea vitu au kupunguza baadhi ya vitu ambavyo havihitajiki. Kwa kifupi tunaweza tukasema kuupdate taarifa mbalimbali kwenye website. Program inayofuata ni kuhusiana na mambo ya programming pamoja na website design.
au website development. Kuna watu ambao tayari walishatengeneza website kwa ajili ya makampuni yao, lakini wanahitaji kuweza kufanya updating. Kuna watu ambao ndio kwanza wameanzisha makampuni, wameanzisha biashara, wanahitaji kutengenezewa website. Kuna watu ambao wanahitaji kutengenezewa application kwa ajili ya biashara zao pamoja na kuweza kujiingizia pesa. Kuna watu ambao wanahitaji kuwa na watu kwa ajili ya kusimamia website zao za makampuni. So hizi zote ni opportunity ambazo zinaweza kukuingizia pesa wewe zaidi ya huo mshahara ambao umekuwa ukiutegemea na kuusubiri, kwa sababu sisi wote ni mashahidi, tumekuwa tukiona jinsi gharama za utengenezaji wa website zilivyokuwa ni kubwa. Kwa hiyo let's assume una wateja wako 10 au 20 ambao wanahitaji kuwafanyia website management, wanahitaji kuwafanyia application design. Wewe unakuwa sio mtu wa kawaida kwa sababu unakuwa una uwezo wa kuingiza pesa nyingi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una interest na mambo ya IT, una uwezo wa kujifunza kuhusiana na haya mambo ya programming pamoja na website design pamoja na development ili uweze kujiingizia kipato. Kosa kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya ni kutaka kujifunza mambo ya coding ndani ya wiki moja mbili na waweze kubadilisha maisha yao, kitu ambacho sio kweli. Unahitaji muda zaidi wa kuweza kujifunza, unahitaji muda zaidi wa kuweza kujiingizia kipato kupitia hii program. Jipe muda zaidi wa kuweza kujifunza na jipe consistency behavior, yani uwe mtu wa kujifunza mara kwa mara na kuweza kurudia vitu ili uweze kumaster na kuweza kuwa na experience ya kutosha kuhusiana na mambo ya programming. Ujuzi unaofuata ni kuhusiana na masuala ya sales. Ukiweza kuwa mtaalamu kwenye masuala ya mauzo, basi tambua kwamba una advantage kubwa sana ya wewe kuweza kujitengenezea kipato cha ziada, kwa sababu makampuni mengi, biashara nyingi, kitovu chake huwa ni mauzo, kitovu chake huwa ni sales, ili waweze kufanikiwa na kuweza kupiga hatua zaidi. Na watu wengi sana ambao wana uwezo wa kuclose deals za pesa wanatafutwa na makampuni mengi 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 sana, kwa sababu hicho ndo kiini kikubwa cha biashara yoyote hapa duniani. So kama wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na namna ya kufanya mauzo au kufanya sales, kuweza kuclose big deals kwenye biashara mbalimbali, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kutafutwa na makampuni makubwa na uweze kuingiza kipato cha ziada kwenye maisha yako. Je, wewe ni moja kati ya vijana ambao wanatamani kujifunza kuhusiana na sales? Basi huu ni wakati wako wa wewe kuweza kuamua kuanza kujifunza kuhusiana na sales. Kikubwa ni consistency, kikubwa ni discipline ili uweze kupiga hatua. Jambo jingine ni AI au automation. Vijana wengi ambao wamekuwa na skills za AI wamekuwa wanajitengenezea pesa nyingi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kwa mfano automation, tunaona kabisa vijana wengi wamekuwa wakitengeneza stori mbalimbali kuhusiana na maisha ya kawaida, lakini wanatumia mfumo wa automation na wanaongeza kiwango cha audience. Kumbuka audience kwa sasa ni sehemu ya wewe kuweza kutengeneza pesa. Lakini kitu kingine ni kwamba biashara nyingi sasa hivi zinaboreshwa au zimerahisishwa kutokana na uwepo wa AI. Na watu wengine wengi wanaofanya biashara bado hawana ujuzi kamili wa kuweza kuboresha biashara zao kwa kutumia programu mbalimbali zinazotegemea artificial intelligence. So kama wewe ni kijana ambaye ungetamani kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya automation pamoja na AI au artificial intelligence kwa kirefu, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kujitengenezea kipato, una nafasi kubwa sana ya kuweza kulipwa na una nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa financially free. Skill nyingine ni kuhusiana na masuala ya content creation. Kama tunavyojua, content creation is not about video posting only. Content creation ni neno pana sana. Endapo unatengeneza content zenye value mtandaoni, una uwezo au una possibility kubwa sana ya kuweza kubadilisha kiwango cha pesa zako au kiwango cha uchumi wako, kwa sababu the more unavyotengeneza content zenye ujumbe maalum kwa jamii, ndio muda ambao unatengeneza audience kubwa. Kumbuka makampuni makubwa yanahitaji kuweza kufanya kazi na wewe ambaye una audience kubwa, yanahitaji kufanya matangazo, yanahitaji kufikisha ujumbe kwa audience ambao ndio wateja kupitia hizo content zako wewe. So utakapokuwa na skills kuhusiana na masuala ya content creation, basi utakuwa umetengeneza wigo mpana wa wewe kuweza kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, YouTube, Facebook pamoja na TikTok. So ni nafasi yako wewe kijana ambaye unatumia smartphone sasa hivi kuposti sura yako, kuposti mapozi mbalimbali, kutumia huo muda kuonesha lifestyle yako, kuonesha kile unachokifanya kwenye jamii. Let's say wewe ni mtu ambaye unafanya mambo ya cleaning, manake pale una uwezo wa kupata deals mbalimbali zenye makampuni ya kutoka kwenye makampuni ya vifaa vya usafi, mfano sabuni, mfano vifaa kama moppers. So wewe kama ni moja kati ya watu ambao walikuwa na ndoto kubwa sana ya kuweza kuingiza pesa kupitia content creation, basi una nafasi kubwa ya kuweza kuanza kufuatilia na kujifunza namna gani naweza nikaanza kutengeneza content zangu ili niweze kujiingizia pesa kwa njia ya kufanya content creation. Kitu kingine ni kuhusiana na masuala ya problem solving. Ukifuatilia kwa undani zaidi utagundua from skill number 1 mpaka skill ya mwisho ambayo naenda kuelezea sasa hivi ina base zaidi kwenye suluhisho. Sasa hivi pesa nyingi zipo kwenye kutatua matatizo ya watu. Yaani wewe unafanya huduma ya kufua nguo, basi unatatua changamoto ya watu wenye nguo chafu. Unafanya huduma ya kuuza virutubisho, unatatua changamoto ya wagonjwa au watu ambao wanahitaji kuboresha na kuongeza vitamins au kuboresha afya zao. Unauza chakula, unatatua changamoto ya watu ambao wana matatizo ya njaa au wana njaa. Unauza sijui mambo ya umeme, unatatua changamoto au unatoa suluhisho kuhusiana na swala la giza na nishati kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumzia hii point au hii skill ya problem solving, maana yake kwamba wewe una uwezo wa kutatua changamoto yoyote ambayo iko mbele yako. Una uwezo wa kufanya research, jamii inayokuzunguka inapitia changamoto gani, then wewe ukasolve ile changamoto kama sehemu ya pia kujipatia kipato. Mfano, eneo lako lina changamoto ya maji, wewe una uwezo wa kutafuta maji kutoka mbali ukayauza kwenye lile eneo lako na ukajitengenezea kipato. Eneo lako lina changamoto, hakuna macameraman, una uwezo wa kufungua studio, una uwezo wa kuwa nyumbani ukapiga picha, ukawapiga picha wale watu, ukazisafisha, ukawapatia. Mtaani kwako kuna changamoto au ofisini kwako kuna changamoto ya vitafuno asubuhi, labda migahawa iko mbali, una uwezo wa kutengeneza chakula ukawa unauza kwenye ofisi yako, tengeneza vitafuno unauza kwenye. Kwa hiyo kwa ujumla tukijaribu kufuatilia tunakuta kwamba sasa hivi dunia inaangalia watu ambao wanaweza kusolve matatizo, wanaweza kuleta suluhisho la changamoto fulani. Biashara yote sasa hivi inaangalia mtu ambaye anaweza kuleta suluhisho la mauzo. So kama wewe ni mtu ambaye una uwezo na unajua kabisa katika maisha yako ya kawaida umegundua jamii inayokuzunguka ina tatizo fulani, hilo tatizo linaweza kugeuka kuwa fursa ya wewe kuweza kujiingizia kipato chako. Hivyo basi, unapoamua leo kuchukua hatua ya kujifunza kuhusiana na skills mbalimbali au skill mojawapo katika hizo ambazo nimezielezea, basi unatengeneza wigo mpana wa wewe kubadilisha maisha yako ndani ya miaka 2-3 baadaye. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye umenisikiliza na hujaamua kuchukua hatua yoyote ile, basi miaka 2-3 ijayo, basi una possibility kubwa ya kuwepo hapo hapo ulipo sasa hivi. Hivyo basi unaweza ukaniambia hapo kwenye komenti yako ni skill gani ambayo umeipenda na umevutiwa nayo na utachukua hatua ya kuweza kujifunza kuanzia leo kama sehemu ya wewe kujitengenezea kipato chako cha ziada. Lakini pili, unaweza ukaendelea kusubscribe channel yetu ili uweze kujifunza vitu vikubwa na vizuri zaidi kwa ajili ya kuongeza kipato chako cha ziada. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusave video hii kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa ajili ya kuendelea kujikumbusha.
Skills mbalimbali na kuweza kufanya decision ya kuweza kuamua kujifunza hizo skills ili uweze kubadilisha maisha yako na uache kutegemea kuajiriwa peke yake. Uwe na wakati mwema.